Jumanne hii ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024 pametokea ajali ya mabasi mawili ambayo yamegongana katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, ambapo basi la kampuni ya Nyehunge lililokuwa linatokea Morogoro kwenda Mwanza lilipogongana na basi la Asante Rabi katika maeneo ya Ukiliguru na kusababisha vifo vya watu 8. Sasa akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la ajali hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza SACP Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa basi la Nyehunge lenye namba za usajili T281 GFG likitokea Morogoro kuelekea Mwanza na Asante Rabi ambao lilikuwa linatokea Mwanza kwenda Arusha, yalipofika katika eneo la Ukiliguru yaligongana na kusababisha vifo vya watu 5 pale pale, lakini watatu waliookolewa na kupelekwa katika hospitali iitwayo Mitindo nao walipoteza maisha.
La kwanza ni basi la kampuni ya Nyehunge ambalo ni namba T 281 EFG. Basi hili lilikuwa likitokea Morogoro kuelekea Mwanza. Basi lingine ni la kampuni ya Asante Rabi ambalo lilikuwa likitokea Mwanza kuelekea Arusha. Ilipofika eneo hili la Ukiliguru, mabasi haya yaligongana na kusababisha vifo vya watu watano ambao walikufa pale pale. Na katika ajali hiyo watu wengine watatu ambao waliokolewa katika eneo hili na kupelekwa katika hospitali ya Mitindo. Baadaye tulipata taarifa kwamba na wenyewe wamepoteza maisha. Kwa hiyo kuna majeruhi 17 ambao wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Mitindo, lakini wengine wameendelea kuhamishwa kupelekwa hospitali ya Bugando kwa matibabu zaidi. Hali za majeruhi kwa taarifa tunazozipokea kutoka kwa askari wetu walioko kule kwenye hizo hospitali na madaktari wanasema hali zao zinaendelea vizuri. Chanzo cha ajali hii, ajali imetokea pale ambapo dereva wa basi ya kampuni ya Nyehunge alipojaribu kuovertake magari yaliyokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari. Eneo hili lina kona kali, lakini pia hapa alipokuwa na overtake magari mengine pia kuna alama ambayo inamkataza kufanya hivyo. Kwa hiyo alipojaribu kuovertake ndiye akakutana na gari lingine katika kukwepa, sasa ndio eneo la mwili wa basi hili la kampuni ya Nyehunge ukagongana na basi la Asante Rabi ikagongana sasa na basi la kampuni ya Nyehunge lilikuwa likitokea Morogoro.
Miongoni mwa watu waliokuwa wamepanda katika basi la Asante Rabi lililopata ajali ni mwandishi mkongwe wa habari Angel Moleka ambaye amenukuliwa akisema, ndugu zangu, nimepata ajali ya gari asubuhi hii. Mabasi mawili yamegongana karibu na Ukiliguru, Mwanza. Nilikuwa kwenye basi la Asante Rabi limegongana uso kwa uso na basi la Nyehunge. Wamekufa kama watu 10. Tumeshafahamu kwamba ni 8. Namshukuru Mungu niko salama, nimepumzishwa hapa katika hospitali ya Kamanga Nyegezi, nimepasuka mdomo kuanzia ndani hadi nje, nimeshonwa nyuzi 7. Sasa huyo ni Angel Moleka, mwandishi wa habari kutoka Arusha.